Kwa Shia, yeyote anayempenda Abu Bakar na Umar na Uthman, hata kama atampenda Ali, yeye ni kafir, halalu dam wal mal, halali damu yake, halali mali yake. Na haya katika vitabu vyao, Kitab Ash-Shihab Ath-Thaqib fi Ma'na an-Nasib cha mwanawazuoni wa Kishia aliyefariki mwaka 1186 Hijiria, akiitwa Yusuf ibn Ahmad ibn Ibrahim al-Bahrani, ambaye Mashia na Asharia wanamuita al-Faqih al-Muhaddith. Al-Faqih al-Muhaddith, alim mjuzi, bingwa wa hadith. Anasema ayuha al-mudda'i hubb al-wasi, ayuha al-mudda'i hubb al-wasi, ewe unayedai kwamba unampenda wasi. Wasi ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ewe unayedai kwamba unampenda wasi, walam tasmah bisabbi Abi Bakr wala Umara, alafu ukawa huko tayari kumtukana Abu Bakari na Umar, ukawa huko tayari kumtukana Abu Bakari na Umar. Sikiliza ewe Shafi'i, ewe unayedai umoja baina ahli sunnah wal rawafid, msikiliza shekhe wa Kishia na Asharia Jaafaria, anasema ayuha almudda'i, ewe mwenye madai hubba alwasi, ya kwamba unampenda wasi Ali bin Abi Talib, walam tasma' bisabbi Abi Bakr wala Umara, alafu ukawa huko tayari kumtukana Abu Bakari wala Umar. Kadhabta wallah, wallahi wewe ni muongo. Kadhabta wallah fi da'wa mahabbatihi, umedanganya katika madai kwamba eti wewe unampenda wasi, muongo. Tabbat yadak, iangamie mikono yako. Satasla fi ghadin saqara, kesho utaingia kwenye jahannam. Ewe shekhe wa Kishafi'i, ewe unaidai kwamba uko umoja baina ya Rafidh na Ahlu Sunna, amekukufurisha al-Faqih al-Muhaddith Yusuf bin Ahmad bin Ibrahim al-Bahrani la'anahu Allah. Anasema tabbat yadak, iangamie mikono yako miwili. Satasla fi ghadin saqara, kesho utaingia katika moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar, lawahatun lilbashar, alaiha 19. Moto huu utaingia ayuha Shafi'i, ambaye unadai kwamba una mapenzi na mahaba na umoja baina ahli sunnati warawafid, ilhali Rafidha amekukataa katika hilo, bali akahalalisha kwenye kitabu hiki Ash-Shihabu Ath-Thaqib, ahalla fihi qatla an-nasib, amehalalisha kumuua an-nasib. An-nasib kwa wao Mashia, alladhi yuhibbu Aba Bakr wa Umara, ni kila anayempenda Abu Bakar Siddiq na Umar al-Faruq, huyo ndiye an-nasib, hata kama anampenda Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anil jami'. Amehalalisha na amesema wewe ni kafir, halali damu yako imwagwe. Amesema wewe ni kafir, halali mali yako ichukuliwe. Faqihu al-muhaddith Yusuf bin Ahmad bin Ibrahim al-Bahrani mwenye kitabu Shihabu Thaqib ameyasema haya. Uko wapi umoja baina yetu? Uko wapi umoja baina yetu na ar-Rawafid wanaowatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wanaomtusi mpaka Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam, bali wakatangaza wazi katika vitabu vyao kwamba yule Mola ambaye mtume wake ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maneno yake ni hii Qur'an, si Mola wetu huyo. Mola wetu ni yule ambaye mtume wake ni Ali bin Abi Talib na maneno yake ni Mashafu Fatima. Uko wapi umoja baina yetu? Ya ayuha nnas ibadallah, enyi watu waja wa Allah, Katika aqida na misingi ya ahlu sunnati wal jamaa ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanamuita Abu Bakar ni jibt, wanamuita Umar ni taghut, na wanadua wanaiomba kila asubuhi kuwalaani Abu Bakar na Umar. Hawa ni kina as-sabiquna al-awwalun, Abu Bakar na Umar ndio walioitetea hii dini ya Rasuli alayhi salatu wassalam. Abu Bakar na Umar ndio ambao Abu Sufyan kipindi bado hajasilimu katika vita vya Uhud, baada ya kusikia sauti ya shaitan kwamba amekufa Muhammad, akasikia raha Abu Sufyan, akawaulizia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, je, mko naye Muhammad? Rasuli alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, la tujibuhu, msimjibu Abu Sufyan. Akauliza, afikum ibnu Abi Quhafa, mko naye mtoto wa Abu Quhafa? Mko naye Abu Bakar Siddiq? Akawaambia, la tujibuhu, msimjibu. Akauliza, afikum ibnu al-Khattab, je, mko naye Umar ibn al-Khattab? Rasul alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, la tujibuhu, msimjibu Abu Sufyan. Hakuwauliza zaidi ya hawa watatu. Rasul alayhi salatu wassalam, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa kuelewa kwake Abu Sufyan kwamba kusimama kwa Uislamu baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha jitihada za hawa watatu. Leo hii huwi msafi mbele ya Shia kama humtukani Abu Bakar na Umar. Ayuha nnasu ibadallah, hakika hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajibu juu yetu kuwapenda hawa masahaba na kuwaombea radhi za Allah subhanahu, na kuitakidi kwamba hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam afdalu khalqillah ba'da al-anbiya'i wal mursalin, ni bora ya viumbe wa Allah baada ya mitume wa Allah na manabii, kisha wanaofuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwenye Qur'an juu ya usahihi wa itikadi za masahaba wa Mtume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amewataja kwenye Qur'an, amewataja kwa wema, amewashuhudilia Allah subhanahu bisihhati almu'taqad, kwamba itikadi zao zilikuwa ni sahihi hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akasema subhanahu wa ta'ala, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ameamini Muhammad, ameamini Muhammad, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih, yale yaliyoteremshwa juu yake kutoka kwa Mola wake, wal mu'minun, na masahaba, kullun, wote wawili hao, kullun, wote wawili hao, Rasul alayhi salatu wassalam wa sahabatuhu al-akarim radiyallahu anhum, amana billah wa malaikatihi, wote wamemwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake, wamewaamini mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametoa habari na ametoa ushuhuda katika hii aya bisihhati mu'taqadi sahaba, juu ya usahihi wa aqida za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali akasema subhanahu, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama wataamini Mayahudi na Manasara, kama wataamini watakaokuja nyuma yenu, ayatuha sahaba, bimithli ma amantum bihi, kwa mithili ya imani yenu mlioamini nyinyi, watakuwa wameongoka. Kawatakasa Allah subhanahu, ametoa ushuhuda subhanahu wa ta'ala juu ya usahihi wa aqida waliokuwa nayo kina Abu Bakar, usahihi wa aqida waliokuwa nayo kina Umar, Usahihi wa aqida waliokuwa nayo akina Uthman radhiyallahu ta'ala anil jami'. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahabarisha umma ya kwamba masahaba wake ndiyo bora ya watu. Amehabarisha Rasul alayhi salatu wassalam kwamba masahaba wake al-akarim radhiyallahu anhum khairun nas, katika hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahmatullahi alayhima kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Rasul alayhi salatu wassalam, khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu hii, bora ya watu ni karne yangu hii. Waliokuwepo kwenye karne ile ni Abu Bakar Siddiq, waliokuwepo katika karne ile ni Umar al-Faruq, ni Uthman ibn Affan, ni Ali ibn Abi Talib, walikuwepo as-sadat al-ubbad radiyallahu anil jami'. Kadhalik imekuja hadith kutoka kwa sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, anasema kunna yawm al-Hudaybiyah 1400, tulikuwa sisi ile siku ya Hudaybiyah tupo 1400, tulikuwa 1400 siku ya sulhul Hudaybiyah. Faqala lana Rasulullah, akatwambia sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, antumul yawma khairu ahli al-ard, nyinyi leo hii ni wabora wa watu wa ardhi yote hii. Antumul yawma khairu ahli al-ard. Haya anayasema Rasul alayhi salatu wassalam, na alikuwepo katika sulhul Hudaybiyah Abu Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, hata kama alimtuma kwa Makureish. Antum al-yawma khairu ahli al-ard, vipi watusi hawa ambao Rasul alayhi salatu wassalam amesema ni bora ya watu wa ardhi yote? Ndio maana akasema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, waman nadhara fi sirati al-qaum bi'ilmin wa basira wama an'ama Allahu alayhim bihi min al-fada'il alima yaqinan annahum khairu khalqi Allah ba'da al-anbiya. Na yeyote atakayetazama na kusoma sira ya masahaba kwa elimu na uoni, biilmin wa basira, akasoma historia za masahaba kwa ilmu, akawa na uoni, hakusoma kwa hasad, hakusoma sira zao kwa chuki, hakusoma sira zao kwa unafiki, amesoma sira za masahaba biilmin wa basira, akayaona yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha juu yao, atajua kwa yakini kabisa annahum afdalu khalqi llahi ba'da al-anbiya, kwamba masahaba hawa wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni bora ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. La kana wala yakunu mithluhum. Anasema Ibn Taymiyyah, haijawahi kutokea wala haitotokea watu ambao watafanana na wao. La kana wala yakun, haikuwahi kuwa wala haitokuwa kwamba wamepatikana wengine wabora kuliko masahaba. Wahumu safwa min quruni hadhihi al-umma allati hiya khairul umam wa akramuha ala Allah jalla sha'nu. Na hawa masahaba ndio watu wateule walioteuliwa na Allah kutoka katika karne zote katika umma huu, umma ambao ni bora ya umma, umma ambao una shani kubwa uliokirimiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi.